Bwana asifiwe. Tunaendelea kumshangilia Bwana kwa wema wake na upendo wake. Ni mwendelezo wa siku 70 za maombi ambazo kwa wiki hii tunaangalia mada hii ambayo ushindi unaopatikana katikati ya vita kupitia jina la Yesu. Ndio mada ambayo tunaiangalia popote pale ulipo, wote ambao mnaendelea kubarikiwa na vipindi hivi na maombi pia yapo. Nizungumze hivi, katika jina la Yesu, katika kitabu hiki cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 ndipo ambapo tunakutana na mada hii, ushindi kupitia jina la Yesu. Tunakutana na nguvu hii, jina la Yesu hapa linabeba mada hii. Jina la Yesu lina nguvu na linavunja kazi za Ibilisi, lina mamlaka na linavunja kazi za Ibilisi. Ndio maana kupitia jina la Yesu mapepo yanakimbia. Ndio maana kupitia jina la Yesu umizimu unatoka. Ndio maana kupitia jina la Yesu, kwa sababu lina nguvu. Sikiliza, kuna saa uadui unaweza ukawa mkubwa, lakini kupitia jina la Yesu unahisi unapatikana. Kuna saa mengi yanaweza yakawa mengi zaidi, presha inaweza ikapanda zaidi, lakini tunapolitaja jina la Yesu, tafiti zinaonyesha tunapolitaja hili jina, kule kaburini, kule kuzimu wanatetemeka. Hata dakika hii kwa watu ambao wanafuatilia somo hili na mwendelezo wa siku 70 hizi, nataka nikuhakikishie hili ya kwamba nikuachie leo hii, kati ya jina ambalo linapaswa kuheshimika ni jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kupitia jina la Yesu ndipo pale ambapo kazi za Ibilisi zinavunjwa. Kazi zipi hizo? Ibilisi leo amekuwa na kazi nyingi ambazo anazileta kwa watu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, jina la Yesu ndio maana leo tunalitumia, kwa sababu hata kwenye maombi tunapokuwa tukiomba, kuna saa hili nalishuhudia, ninapotamka jina la Yesu mapepo yanatawanyika. Ninapotamka jina la Yesu, ikiwa hata ugonjwa ambao sio wa Mungu, sio wa Mungu kwamba ameuleta kwako, magonjwa yanatawanyika. Tunapotaja jina la Yesu kila kitu kinatolewa. Katika siku ya leo unanifuatilia katika mada yetu hii, ukiwa unahitaji kupata ushindi, tumia jina la Yesu. Hii ni dawa tosha. Ikiwa unahitaji kupata ushindi, nitumie jina la Yesu. Hakuna kitu kingine chochote kile. Kuna saa watu wanaweza wakatumia jina la rais, halisaidii. Kuna saa mtu anaweza akatumia jina la baba yake, halisaidii. Ni kweli kupitia majina hapa duniani leo tumepata position, lakini nikwambie tu ya kwamba kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu linavunja kazi zote za Ibilisi. Hii ni sifa ya kwanza katika kukuletea wewe katika siku ya leo. Unapokuwa ukitumia jina la Yesu, litumie ukiwa umeunganishwa na imani. Hapo ndipo ushindi utapatikana. Ninapokuwa nikitumia jina la Yesu, nilitumie nikiwa nimeunganishwa na imani, maana hili jina tunapolitumia hata katikati ya vita vikubwa, vita vinarahisika, vinakuwa vyepesi. Hata katikati ya ugumu, ugumu unabadilishwa kupitia jina la Yesu. Hofu inatoweka kupitia jina la Yesu. Usilidharau jina la Yesu, maana hili jina ni jina lipitalo majina yote. Mungu akubariki tunapohitaji kuomba katika wakati huu. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, ni kweli tupo katika vita, ila tunahitaji jina lako pekee pekee ndio litupatie ushindi. Mtoto wako huyu ni kweli amekuwa akifanya mambo kadhaa katika maisha yake. Yaweza kuwa ni mgonjwa, kwa jina la Yesu akapate kupona. Yaweza kuwa kabisa kazi ya Ibilisi. Ibilisi amemvamia kwa namna moja au nyingine, kwa jina la Yesu akapate kutoka katika mikono ya Ibilisi hiyo. Fungua maisha yake, hata kama kuna uchumi, hata kama kuna afya, hata kama kuna mahusiano yamefungwa kwenye nguvu za kazi ya Ibilisi, ukafungue kwa jina lako Yesu Kristo, amen.